Niko na nguvu, hamtanifaulu, hamwezi nifaulu.
Niliwaambia
Siwezi kukusikiliza.
nikirudi hapa haitakuwa maongezi. Niliwaambia nikirudi hapa sitaongea sana.
Sasa niko na nguvu na hamwezi kunizuia hata ikuwe nini, hamwezi kunizuia. Fanyeni kama mtafanya, lakini hamtanizuia.
Mrudishe pande hii.
Nikupatia nguvu bwana. Nikupea nguvu, hapana na hali yako, pambana nikupea nguvu.
Najiamini, najiamini.
Wewe pambana.
Niliambia nikuonyeshe mimi ni nani. Uliuliza unataka kujua mimi ni nani.
Hata ujaribu namna gani, hauwezi nifaulu. Niko na nguvu.
Mtu unatoka nchi jirani unakuja kufanya kazi pumbavu ambaye hata ikusaidii. Unaharibu jina ya Uganda,
Hauwezi, hauwezi nifaulu.
la nchi ya wenyewe. Wewe wafaa kuangamizwa tu, hauna lolote, hauna chochote.
Wachaneni na maovu ama niwamalize.
Mteule, kiumbe hichi kiumbe dhaifu, kiumbe hichi kiumbe ambacho hakijielewi, kimetoka nchi ya Uganda, kimekuja kufanya kazi ya ushirikina nchini humo, anaharibu jina la nchi ya Uganda. Mteule, naomba pambana naye, pambana naye, pambana na kiumbe hiki.
Mtume. Hata mjaribu, hata mjaribu namna gani, hamna.
Mlete wale hapa. Hauna nguvu yoyote, hauna chochote, hauna lolote, hauna lolote. Kumshinda Mwenyezi Mungu, hauna lolote la kumshinda Mwenyezi Mungu, hauna chochote. Mmechanganya kijana huyu. Kijana huyu alikuwa mcha Mungu, kijana huyu alikuwa anamtambua, anamjua Mwenyezi Mungu.
Hamwezi. Lakini hata mjaribu namna gani, niko na nguvu na mtanifaulu.
Naomba mkichukue hii miti.
Basi ni zamu yake sasa, ni zamu yake.
Hamniwezi.
Kuna nguvu ambazo amewekwa ndani yake, kuna nguvu ambazo amewekwa ndani yake, watafaa kuondolewa, watakuondolewa mara moja. Alikuwa mcha Mungu, ila ameingia kundi, amejiingiza kwenye kundi na sikupenda kwake. Kuna chama na ambacho kiko ndani yake, kuna chama na ambacho kinafanya kazi ndani yake.
Ndaangamiza leo.
Wewe mjinga. Songa hapa karibu. Kuja katikati. Nimesema usonge hapa.
Hamniwezi.
Nimesema
Hamniwezi.
Una kiburi, si ndio? Una kiburi. Una kiburi. Songa katikati. Kuja. Songa katikati. Usonge katikati. Sikiliza. Nilikuonya. Nimekupa onyo. Ukakataa kunisikiliza. Nikakwambia uokoke. Ukakataa kusikia. Nikwambia ufuate Mwenyezi Mungu. Ukakataa kusikia. Basi ni zamu yako. Ukiri katikati yetu. Utaokoka au utaendelea na ujinga wako?
Siwezi. Mimi lazima nitimize kile ambacho nafaa kutimiza. Na hii nguvu ambayo nimepewa.
Basi kama ni kutimiza. Nimesema unyamaze. Basi kama ni kutimiza, kama ni kuendeleza mambo ambayo unafanya, basi ndio mwisho wako.
Mweleze, mwambie kwamba basi anataka kutimiza mambo yake, anataka kuyatimiza mambo yake. Mweleze aweze kuyatimiza mali hapa kama ana nguvu kweli.
Niko na nguvu.
Basi timiza mambo yako.
Najiaminia.
Yatimize.
Najiaminia.
Yatimize. Nimesema yatimize.
Hizi nguvu ambayo nimepewa na mchawi Mtevi ndo angamiza.
Iko wapi kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Ndio ule.
Naam.
Iko wapi kiumbe cha Mwenyezi Mungu? Nataka kuja hapa kwa maana kuna kiumbe na ambacho kinahitaji kung'olewa kichwa. Kuna kichwa na ambacho kinahitaji kung'olewa. Utabadilika. Basi jua Mwenyezi Mungu yupo. Mteule, shika mkono huu, ng'oa kilichokuweko mkono, kilicho kwenye mkono, king'oe, king'oe.
Naam, Mtume.
Ana nguvu za kishirikina. King'oe kilicho shingoni. Ana nini kingine?
Nipe pete.
Ng'oe.
Ndio hizi Mtume.
Mtume,
Naam.
Usikubali. Basi kama amekataa kubadilika, niache nifanye kazi yangu.
Umemng'oa nguvu tu.
Sikiliza kijana.
Umemng'oa nguvu kiasi na ambazo alikuwa nazo.
Sikiliza.
Akigusa mti huu, nguvu hizo zinarudi.
Simama. Sikiliza. Unaokoka au Mwenyezi Mungu afanye kazi yake? Nakuuliza, unaokoka au Mwenyezi Mungu afanye kazi yake? Njoo hapa. Unaokoka au Mwenyezi Mungu afanye kazi yake? Kiri mwenyewe.
Ni lazima nitimize kile ambacho nafaa kufanya.
Itabidi ufanye kazi yako.
Basi mteule,
Naam Mtume.
Naomba niweze kuondoka na hiki, kwa maana hichi ndicho na ambacho anakihitaji. Kisha narejea mali hapa, kila kitu ambacho kiko ndani yake msimwache aweze kuondoka mali hapa. Nadhani mnanielewa.
Naam Mtume. Sikiliza. Na usikilize kimakini. Kaa huko. Mbao.
Utanirudishia.
Hiyo ni nguvu yangu.
Sasa sikiliza. Nguvu yako ndio kuzungumza kusema nini?
Rudisha nguvu yangu.
Umefika mwisho wako. Na hiki kichwa tunakikata sasa hivi. Unasikiliza? Umejaribu kuambia uokoke ukakataa. Kwa hivyo ni mwisho wako. Wacha nikupe muda wa mwisho. Unaokoka au Mwenyezi Mungu afanye kazi yake?
Siwezi kukujibu.
Huwezi kunijibu, si ndio? Huwezi kunijibu, si ndio?
Mteule, nina jambo.
Naam. Nakusikiliza.
Nataka nimpe nafasi mbili. Mimi sikuangi na nafasi tatu. Nafasi zangu huwa ni mbili, kuishi ama kufa. Nataka chaguo moja. Nataka chaguo moja.
Sasa sikiliza. Umesikia hizo nafasi. Unaichagua ipi? Sitaki kujirudia. Unachagua ipi?
Sichagui lolote.
Basi
Hutaki kufa, hutaki kuishi.
kama bado anaendelea, wacha nimtoe kichwa. Naomba sana.
Subiri kwanza. Hilo si wazo mzuri. Wazo mzuri ni kuhakikisha huyu kijana ameokoka, kwa sababu alikuwa kijana ambaye mcha Mungu.
Basi nimempa nafasi ajieleze, achague moja kati ya haya, kuishi ama kufa. Achague moja. Nimempa nafasi ya kujichagulia mwenyewe.
Sikiliza kijana, una machaguo mawili. Chagua moja tukuachilie. Chagua moja, unaharibu muda. Chagua moja.
Basi msiweze kumlazimisha. Mteule, kiumbe cha Mwenyezi Mungu,
Naam Mtume.
Ndio.
msiweze kumlazimisha, kwa maana asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Basi huyu guu lake lilishavunjika, kilicho ndani yake hakiwezi sikika, akisikii lolote, akiambiliki na akisikii chochote na ambacho kinaambiwa. Nguvu na ambazo alikuwa amepewa tumeziondoa ndani yake, ila wacha nieleze, mtu huyu yuko hapa kwa pumbaza, yuko hapa kwa changanya. Mwili huu unauona, naliambia lolote, nauambia fanya vipi, fanya hivi uweze kuokolewa, fanya hivi uweze kuwa sawa, ila mwili huu hausikii lolote, hauambiliki. Mtu huyu watu 40 wako ndani yake, hauwezi ondoa wote leo, huwezi ondoa. Nadhani mnaelewa.
Nakuelewa Mtume.
Mapepo 40 wako ndani yake, mapepo 40 wako ndani yake, huwezi ondoa, huwezi ondoa kamwe, ila waweza angamiza moja baada ya nyingine. Mteule, nadhani unanielewa.
Naam Mtume. Nakuelewa.
Ulitualika mahali hapa tuje kutusaidia, tuje kuokoa kijana wetu,
Ndio Mtume.
ila vitu vilienda ndani ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu kabisa, ni vitu vya ajabu kabisa, ni vitu visivyojulikana, ni vitu na ambavyo hata wewe mwenyewe huwezi kuona, ila naweza viondoa, naondoa moja baada ya nyingine. Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, shika pande hiyo, shika mkono huu, shikilia mkono huu, shika mkono huu, basi mweke katikati.
Mteule wa Mwenyezi Mungu.
Naam Mtume.
Chukua mkono wako. Shikilia mkono wako. Na kila ambacho kiko kwenye mgongo. King'oe. King'oe. Ndicho hicho kinaondoka. Ndicho hicho kinaondoka. Mwache kiondoke. Kiache kiweze kuondoka. Kuna kile ambacho kimekalia kwenye makalio. Mteule.
Naam Mtume.
Kuna kile ambacho kiko kwenye makalio. Makalio hayo muinue. Muinue nikuoneshe. Hakitaki kuondoka. Mteule wa Mwenyezi Mungu.
Naam Mtume.
Watu hao na vichwa ngumu zaidi. Mapepo haya ambayo yako ndani yake yana vichwa zaidi. Ila tuko hapa kusaidia. Tuko mahali hapa ili tuweze kumrudisha mwenzenu. Nadhani unanielewa?
Ndio nakuelewa.
Wamebaki mapepo 29. Sio 29, 39. Kwa maana yalikuwa 40. Mapepo yako kuondoa ngumu ni vigumu zaidi. Mapepo yako kuondoa si rahisi. Ni mapepo ambayo yana nguvu zaidi. Nadhani unanielewa?
Nakuelewa Mtume.
Mahali ambapo alipelekwa anatumika vibaya zaidi. Familia yake hata anaenda kuiangamiza msipochunga. Nadhani unanielewa? Familia yako anaweza ifuata na aweze kuimaliza.
Nakuelewa Mtume.
Familia yake Beka anaweza ifuata na aweze kuimaliza. Kuna mtume ambaye amekuwa akimuinda usiku na mchana. Mtume huyo anapanga kurejea katika familia ya mtume Kitoto, aweze kumaliza na kuangamiza kila mtu. Jichungeni, nimeeleza, jichungeni sana. Nadhani unanielewa.
Nimekuelewa Mtume.
Mjichunge sana, kwa maana mtu huyu watu walio ndani yake au mapepo zile ndani yake, na pepo hizo ni pepo ambazo zinajua kuua, kuangamiza na kupokonya mioyo za watu. Chunga familia yako, chunga familia ya mwenzako. Mtu huyu amebakia na mapepo 39, jiangalieni, jiangamizeni moja baada ya nyingine. Nadhani unaelewa.
Nimekuelewa Mtume.
Kiumbe cha Mwenyezi Mungu, tulikuja mahali hapa kuondoa nguvu na ambazo mtu huyu alikuwa amepewa. Kazi hiyo tumeikamilisha. Hana nguvu, hana nguvu na ambazo alikuwa amepewa. Yupo yupo tu, watu walio ndani yake ndio na ambao wamebaki kuondolewa. Nadhani unanielewa kijana. Kazi na ambayo mlianza ipo karibu kumalizika. Ushindi unakuja, ushindi upo njiani. Nadhani mnaelewa.
Nakuelewa Mtume.
Basi kiumbe cha Mwenyezi Mungu, mteule wa Mwenyezi Mungu,
Ndio.
Naam.
mimi nimeondoka. Tuonana tena wakati na ambapo tunahitaji usaidizi.
Nashukuru sana Mtume.
Asante sana kwa usaidizi ulioleta, kwa usaidizi uliotupa wakati na ambapo tulihitaji usaidizi. Nami nitakuwepo wakati na ambao unahitaji usaidizi.
Nashukuru Mtume. Naam, kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Shukrani sana. Hata sijui niwalipe vipi kwa kuweza kuja kunisaidia.
Sikiza nikwambie.
Naam.
Hichi kitambaa ndio pia kilikuwa na nguvu. Hicho kitambaa ndio kinga ya nyinyi kutofika mahali wamejificha. Nikiwa hapa naona kila sehemu ambayo wamejificha. Nikiwa hapa mahali huyo kijana amekimbia, namuona vizuri. Hiyo kazi niwachie.
Nashukuru sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Nataka niende nimlete na nimweke mikononi mwako. Vile Mtume amekwambia, ng'ang'ana juu chini, kijana huyo arudishe maisha yake, la sivyo sitajirudia, sitajirudia,
Nimekusikia kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
nitamuondoa duniani. Sina mengi, mimi naondoka, ila iwapo utahitaji usaidizi wangu, mimi nitaona kupitia chombo ambacho nimevaa machoni. Naona kila mahali, naona mbali. Iwapo utahitaji usaidizi wangu, nitakuja.
Nashukuru sana kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Asante sana.